Sio vitambulisho. Kwani siku unaposajili wapi na namba? Akishafika kwenye meza yako anasajili hapati namba?
Hapana, namba inachukua hatua kadhaa mpaka kuzalishwa.
Yes, ina mtandao.
Ndio.
Mtandao wa muunganishi kule Kibaha.
Tunaunganisha.
Unapoingiza zile data haiendi moja kwa moja karudi namba.
Hapana, kuna hatua ambazo.
Kwani mitambo yenu ikoje ambayo inasajili alafu nakaa we uje upate namba? Vitabu kae we vitambulisho. Kuna nini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mtu anapojisajili kuna hatua kadhaa anazotakiwa kupitia kupitia mtandao.
Kupitia mtandao.
Na pia kuna watu ambao wengine maombi yao yana changamoto ikiwemo za uraia, ambapo tunaendelea kushughulikia tukihusiana na idara kama ya uhamiaji, serikali ya mtaa,
Na hilo zoezi linachukua siku ngapi?
mpaka kukamilika kwa namba tunachukua ndani ya wiki 2.
Na toka uliwasajili mpaka leo una wiki ngapi?
Ni muda mrefu Mheshimiwa.
Sikusema wiki 2.
Namba zipo tayari, lakini tunasubiria.
Ziko wapi?
Tunaendelea kugawa ofisi ya wilaya,
Nyie mko ngapi ofisini?
tuko watatu.
Si mko wilaya hii?
Ndio.
Mna kata ngapi?
Tuna kata 50.
Kata 50, kila mmoja kata ngapi? Sikurudisha tu. Nimeenda Ulanga, NIDA mnalalamikiwa. Nimeenda pia Morogoro vijijini, NIDA mnalalamikiwa. Utendaji wenu ukoje? Kwa nini mnachelewa? Sasa mpaka sasa mmeshapata namba za watu wangapi?
Tumesajili 340,000.
Na namba zao zimerudi.
Namba zilizorudi ni 330,000.
Mbona mjapeleka vijijini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyokuwa nimeshakwambia, tumeshaombea shajara na ambayo tunaisubiria kutoka kwa mkurugenzi mkuu. Akishatupa tunagawa katika level ya kijiji.
Wewe shida iko wapi kwa mkurugenzi wako mkuu? Sema kama shida iko kule tuende. Mbona usemi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimesema tumeshaomba shajara.
Mimi nimekuuliza. Mimi nimekuuliza, sema shida anayo mkurugenzi wako mkuu. Au unaogopa kuadhibiwa? Hii serikali hii hakuna kuogopana bana. Mtu afanye kazi tunamweleza hapo hapo. Maeneo yote NIDA inalalamikiwa. Kwa nini? Na nyinyi mnatumia mitambo ya kielektroniki. Tunajua mnafanya uhakiki na hasa maeneo haya ya karibu na mipakani, lakini namba umeshapewa za muda mrefu nazo hujazifikisha huku. Shida unayo wewe au mkurugenzi mkuu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyokwisha kueleza,
Unaleta lini namba huku?
mwanzo wa mwezi ujao
Kwa nini?
tunategemea kupata shajara ndio tuje tugawe namba, lakini bado tunaendelea.
Lini? Shajara zinakuja lini? Hujui. Mwapigie simu lini? Na walijibu nini?
Walisema wanafanya hatua za mchakato ili kuleta.
Hujui. Mchakato maana yake nini? Hii mambo mchakato, mchakato maana yake nini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyojua serikali ni wananchi, tunaomba, tunatuma dokezo, dokezo linajibiwa
Sasa sikiliza, mwambie mkurugenzi wako, mwambie waziri mkuu ameagiza tunataka hizo namba haraka tuwapelekee wananchi, kwa sababu mwisho wa kusajili simu ni mwezi wa 10 au 12?
mwezi wa 12.
Mwezi wa 12. Lakini wanahitaji angalau namba, hata kama mtachelewesha vitambulisho, angalau ile namba, kwa sababu akiwa na namba anaruhusiwa kusajili. Sasa na nyie hiyo percentage iliyobaki ambao bado kusajiliwa, jipangeni, mpite vijijini, mmalizie wale ambao hawajasajiliwa, ili mkafanye uhakiki tunaofanya. Ni kweli tunafanya, malize na wao waingie kwenye orodha yatakuwa wanategemea kupata hizo namba. Sawa?